Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama Na. Hujambo, karibu kwenye Salama Na popote pale ulipo. Kama utakuwa unatusikiliza, heri yako, na kama unatuangalia basi rangi zote za meza na kila kitu kilichopo hapa itakuwa unafaidi sana. Tunazungumza na watu ambao wanatu inspire katika maisha yetu, tukisikiliza stori zao zitatufanya tuamke, twende tukapambane ili tuweze kushinda siku ya pili isiwe kama jana jinsi ambavyo ilikuwa. Karibu kwenye Salama na Lamata. Mambo mzima?
Poa, mambo mzima.
Umependeza mwenye, naona mambo
Asante.
hatari. Unadhani rafiki zako wanasemaje kuhusu wewe ukiwa haupo?
Sijui sana lakini ninaamini wanasema kitu ambacho nafanya mara nyingi zaidi. Hasa upendo. Na hicho kitu ambacho pia nakisikia mara nyingi kwa rafiki zangu.
Kwamba wewe ni mtu wa upendo.
Sijui nielezaje hapo, lakini wanazungumzia upendo, kazi ninazofanya, jinsi ninavyojituma, vitu kama hivyo.
Okay. Jitambulishe kwa watu ambao hawakufahamu.
Yeah, mimi naitwa Leah Richard Mwendamseke. Kwa jina lingine naitwa Lamata, lakini Lamata ni jina la kampuni, naitwa Lamata Village Entertainment. Yeah.
Lilitoka wapi hilo Lamata?
Lamata ni story fulani. Lamata ni jina la mtu kabisa, ambao ni mdada, alikuwa kuna Lamata na Lamna ni mapacha. Wakati nimezaliwa nilikuwa sikuwahi kuona mapacha. Kwa wakati najitambua nikawaona mapacha warudi, nikawa naogopa sana. Yaani nikitaka nisipokula lazima walete wale kitu chochote kile ilikuwa ni mapacha analetwa. Baadaye nikajikuta nawapenda sana, lakini hasa Lamata. Kwa hiyo Lamata nikawa nampenda mpaka ikafika siku tukawa katika makundi kundi una fight fight, wakaniambia tafuta jina utumie la kisanii, ndio nikasema Lamata. Nikajikuta hilo jina ndio limekuwa la kampuni, lakini la mtu kabisa ya.
Okay. Yupo huyo mtu?
Ya, yupo ni dada mtu mzima sasa kama miaka 50 na.
Anajisikiaje?
Kwa kweli ana furaha sana kwa sababu anamsupport sana kwa vitu vyake vingi, yani anafurahi na mimi kiukweli.
Na pacha yake bado yupo?
Yupo Lamna anaitwa.
Ye roho haijamuuma kuona kwamba umechagua jina jingine na sio la kwake.
Kwa sababu alikuwa anajua kwamba mimi nampenda Lamata zaidi, yani alikuwa anajua. Yeah.
Okay. Sawa. So tuanzie nyuma kidogo. Nilikuwa nasoma soma kabla sijakutana na wewe kuhusu sehemu ambayo ulianzia. Ulianza kama actor, sio?
Yani nilivyoanza, sikuanza kama actor, nilikuwa mimi mwandishi. Nilianza kama mtunzi wa story. Lakini sasa nilivyokuja huku Dar, wakati naishi Mbeya huku ndo nilikuwa naandika andika tu mwenyewe hivi madaftari yangu, lakini nilivyokuja hapa Dar nikataka kuanza kama mwandishi, lakini watu wakawa waniamini kunachokifanya. Ikabidi nifanye kama nataka kuigiza. Imani tu nifike ndoto zangu za uandishi. Kwa sababu vingine vitu vimekuja mbele, lakini ndoto yangu kubwa kabisa ilikuwa ni kuandika story.
Oh.
Basi nikajiingiza kwenye kuigiza, lakini kidogo sana, yani sikutumia hata muda mrefu, kidogo sana. Kama nimewahi kuigiza labda ni mara moja mara mbili. Sikuwahi kurudia tena, ni sini kama ni mbili tatu, sikuwahi tena.
Okay.
Yeah.
So kuigiza sio kitu chako pendwa.
Kabisa, yani siwezi, yani kitu ambacho
So sasa ilikuwaje? Nataka unielezee kwa urefu kidogo ulivyoambiwa kwamba you know what, hii no, inabidi kwanza uanzie hapa, na ilikuwa ni karakta ya aina gani?
nilikuwa michezo ya ITV kipindi hicho, ilikuwa mchezo unaitwa Ndoano. Nicheza kama mtoto wa mfalme. Yeah, nicheza kama mtoto wa mfalme mkorofi mkorofi hivyo, lakini nicheza sini chache sana, baadaye nikashindwa, kama director siwezi. Yaani siwezi kabisa. Basi lakini mimi watu walipenda na mabosi wa kule ITV wasema dada aendelee, mpe nafasi kubwa, lakini siwezi kabisa.
Okay.
Siwezi. Nikashindwa, nikaacha kabisa. Nikamwambia mimi napenda kuandika tu, ndio kitu ambacho napenda. Sasa ilikuwa nafasi siwezi kupewa, unaandika una story gani? Yaani nafasi ya kupewa kumpa mtu story ilikuwa ni kazi.
Kwa sababu tayari kama ile michezo ya ITV tayari kulikuwa kuna waandishi wake ambao pengine wengine ni wafanyakazi labda wa mle mle ndani na vitu kama hivyo. Ulianzaje anzaje sasa kuandika?
Yaani kwenye kuandika sasa sijui nilianza, ila ninachokumbuka mimi nilikuwa napenda sana kuangalia katuni tukiwa wadogo. Sisi kwetu tulikuwa tunaishi Kota, ni Kota hizi. Babangu ni lecturer chuo Mbeya huko. Mbeya Technical College hicho chuo. Kwa hiyo tulikuwa tukifika saa 9 tukishatoka shule tunaenda kuangalia katuni. Tuna jumba, tuna watoto wote wako kwenye kota. Sasa tukitoka kuangalia katuni zile, ile ile katuni tulioangalia mimi naanza kuwasimulia upya watoto wenzangu. Yaani story ni nyingine, kila mtu nampa character nyingine, lakini ile ile tulikuwa tunakuangalia ndani. Kwa watoto ilikuwa kitu tukitoka pale kwa lazima wanifuate mimi. Kwa nilikuwa nakusanya watoto wote wa MTC pale, nawakusanya na wasimulia, turudi nyumbani. Ikafikia tu hadi wanipa vitu, yani pipi mpaka unipe, sijui nini, ndo nakusimulia. Ndio nilipoanzia. Kwa nikahisi katika kusimulia ndio nilipoanza kuandika hapo hapo.
Na wazazi wako walichukuliaje?
Mama hasa ndio alikuwa baba sio mtu wa kujua hivyo vitu. Mama alikuwa anapenda kwa sababu nilikuwa tunaangalia movie za Kinigeria zamani zile za kichupa sio nini. Kuna siku nikawa naangalia na mama nilivyomaliza, nikamwambia mama, hii story nahisi ingekuwa hivi, ingekuwa nzuri zaidi. Mama akasema ndio, unajua una kitu, yani una kitu ndani yako. Basi mamangu aliweza kuona pale. Yeah. Nilikuwa naangalia movie za watu afu nazielezea.
Hey Jessica, asante sana. Hiyo ni passion, eh? Ni virgin, eh? Asante sana. Okay. Kwa hiyo mama yako sasa.
Yeah.
Mara nyingi wazazi inawezekana ikawa wao ndo ambao wanatufanya tufikie ndoto zetu, au wao ndo wanaweza wakatufanya tuone kwamba hiki kitu sio sawa. Kwa mama yako ambaye ulikuwa ukiangalia naye movie za Kinigeria, baada ya kuangalia moja ukamwambia nadhani ingekuwa hivi, akasema yeah. Alikupa support nyingine yoyote? Ulishawahi kwenda shule kwa hiki kitu ambacho unakifanya?
No, bahati mbaya alifariki mapema sana.
Maskini, pole sana.
Yeah, wakati mimi niko form 2 ya. Mapema hapo tulivyoongea hivi ilikuwa ni kama darasa la 7 la 6 tulikuwa tuna discuss hivyo.
Mungu amrehemu.
Lakini wakati niko form 2 akafariki, kwa hiyo hakujua hata ndoto zangu hasa ni nini. Lakini alinisupport hapo kwenye kusimuliana tu hizo hadithi za Kinigeria hizo movie. Nikiangalia movie tu naanza kumsimulia. Yani hapa mama mimi nafikiri ingekuwa hivi na hivi na hivi. Anakaa kweli anisikiliza mwanzo mwisho, hata nusu saa. Anapenda, anasema hii nzuri sana, inaisha vizuri. Mpaka kuna siku machozi alimlenga, yani imeisha vizuri, yani machozi amenilenga. Kwa hiyo akawa anapenda. Akasema si una kitu lakini hatukijadili tena. Kikawa kimepita ni mpaka akafariki.
Okay, na shuleni ulisomea nini?
Kawaida tu, nimesoma tu
Zile za form 1 mpaka form 4?
form 4 kawaida tu, lakini wakati nasoma yani hichi kitu kilikuwa ndani yangu cha kuandika, kwa sababu nilipoanza kugundua kama hichi kitu ni, yani mimi nina kipaji sasa. Nilivyokuwa form 2 naingia form 3 nilienda kusoma boarding. Kuna shule moja inaitwa Wanging'ombe iko Iringa. Wakati naenda kusoma nikawa naandika zile stories zangu kwenye daftari. Kuna siku nikakosea. Daftari niloandika story nikalichanganya daftari la chemistry. Tukaenda kukusanya. Ilivyoenda nani ofisini mwalimu akasoma akaikuta ile story akaisoma. Alafu sikuwa nimeimaliza. Alikuja akanichapa fimbo tatu akaniambia naomba story iishe.
Haiwezekani.
Yeah, kwa hiyo akanichapa, alafu akaniambia story imalizie. Nikaimalizia, nikampa. Alikuwa anaitwa Mwalimu Pendo, namkumbuka ni jina. Akaniita akaniambia mbona una story nzuri sana umeipata wapi? Au iko kwenye kitabu gani? Nikamwambia hamna, ni mimi mwenyewe natunga. Haiwezekani. Nikamwambia nitungie nyingine. Tena nikatunga story katika jina lake mwenyewe Pendo. Akaipenda. Kwa hiyo baadaye ikafika tena marafiki zangu wakawa sasa hiyo story wakaijua, nikawasimulia, wakasema tupe tusome. Kwa hiyo ikafikia hatua nikawa naandika story nawapa kwa maandazi. Yaani ukitaka uchukue story yangu nakupa maandazi. Kwa hiyo unanipa maandazi mawili nakupa daftari unaenda nalo leo. Unasoma usiku, kesho yake mtu mwingine. Unacheka.
Yenyewe sana hiyo. Kwa hiyo ulikula sana.
Maandazi na soda Fanta. We, yani wewe leta Fanta hapa kwanza tutaelewana.
That's nice. Basi hii ni tamu kuliko hiyo hapo. Tubadilishane.
Ah, sawa, iko sawa tu.
Okay. Na ulifikaje Bongo?
Ya, hapa nilikuwa nakuja na kuondoka mara nyingi kwa sababu kuna mama zangu wadogo. Babangu pia alikaa huku sana. Mama zangu wadogo, familia yetu wengi sana wapo hapa. Kwa hiyo, lakini Mbeya nilikuwa nasoma sana. Sasa mama alivyofariki ndio ilikuwa sababu ya mimi kuja huko, sababu mama zangu wadogo ndio walikuwa wananilea. Kwa hiyo nilivyomaliza form 4 ndo nikaja kuishi huku Dar rasmi. Lakini kuja toka mdogo, yani kuja na kuondoka ilikuwa ni kawaida. Yeah.
Okay. Na uliingiaje sasa kwenye uko ITV kwa mara ya kwanza?
Kuna siku tu nilikuwa nimekaa nyumbani. Baada ya kukaa nyumbani nikasema mimi, yani mbona hichi kitu ninacho nitafanyaje? Nilikuwa napenda kuangalia zile movie za Johari, na Kanumba zinaangalia sana. Nasema hichi kitu mimi kitu kama kiko ndani yangu nataka, lakini nitafanyaje? Nikabidi ni kuna dada moja nilipokuwa nakaa Mwenge, alikuwa anakaa mbele kidogo na kwetu. Nilishamuona kwenye TV. Alikuwa anaitwa Shu, nikasema nikaenda nikamfuata. Siku ya kwanza nilipofika tu kwanza, mbona umekuja bila appointment? Akatukana, nikasema Mungu wangu. Nikarudi nyumbani. Nasema nitaenda tena mimi kweli kesho. Kulikuwa na dadangu wa kazi, akaniambia kama unapenda nenda tena.
Siku ya pili nikaenda. Wewe unakuja bila appointment bwana, una matatizo gani wewe? Sijui nini nini. Nikasema mimi na tatizo, mimi na shida, I mean, nataka mimi ni mwandishi, nataka ndio naandika stories za ITV. Yaani nikaona kitu ni chepesi. Akasema nafikiri vitu vyepesi sio? Akamwambia akanichapa, ni mdada alikuwa anaongea sana. Akanichapa pale, nikasema fresh. Nikaondoka. Nikakaa kama wiki nikaenda tena. Pale pale kwake. Yaani wewe dada usikii. Kwa unataka nini? Unataka kuigiza au unataka nikasema nataka kuandika tu. Kuandika huwezi kupata nafasi. Labda kuigiza. Nikasema basi twende. Ndio hicho ndio chanzo na mimi cha kwenda pale. Nikafika pale tukaongea na huyo bosi wa pale, akasema huyu dada anaweza akavutia vutia kidogo kwenye kuigiza igiza kipindi bado mwembamba mwembamba, mdada mdada.
Yeah.
Basi ndo nikapewa hiyo nafasi nilikwambia. Nilipopewa nafasi na ikanishinda pia, lakini nikawa na mtu wa kujipendekeza kwa hao waandishi. Nenda naongea naye hichi, naambia kuna sini fulani ukiongeza itakuwa nzuri. Kweli ikiruka hewani watu wanapenda. Naenda tena kuna sini ukiongeza itakuwa nzuri, ikiruka hewani watu wanapenda. Yaani pale ndo mwanzo wangu. Ndo nilipoanzia. Baada ya kutoka pale ndo nikamtafuta Johari. Yaani mwanzo kabisa wangu ndo nikamtafuta Johari sasa. Huyu Johari ambaye alikuwa anafanya kazi na Lei. Nikamtafuta Johari, Johari nikakutana naye, of course alinipokea vizuri, nashukuru Mungu. Nikamuelezea mawazo yangu, akaniambia sawa nitakusaidia. Ndo akaenda kunikutanisha na Lei. Basi ndo mwanzo wangu wa safari ukaanzia hapo.
Okay, unadhani safari yako ilikuwa ni rahisi?
Kwa kweli haikuwa rahisi. Yaani hapo siwezi kusema nitaeleza vitu vingi vya hapa katikati, lakini vingi ni vigumu kwa sababu kama mwanamke unajua hapo sasa, hapa ukiacha bado director hujafika. Yaani hapa niko hapa naangaikia story. Ilikuwa ni ngumu sana kuamini kama msichana anaweza akaandika story. Kwa hiyo andika wanaume unajua kipindi kile. Watu walikuwa waniamini, lakini nilikuwa napambana hivyo hivyo, vitu vingi nilikuwa nakutana navyo, lakini nikasema fresh. Kwa jua pale ndo nikaanza sasa, ndo changamoto zikaanzia pale sasa. Nilivyoingia pale kwa Lei.
Ile mambo ya kuombwa unyumba nini za hivyo, si ndio?
Sasa hivyo kama mwanamke mbona ni mengi, yani hivyo vingi sana mpaka nitaka kubakwa. Hivyo hivyo.
Wow.
Yani very sad, yani sitaki hata kukumbuka.
Na watu ambao tunawajua?
Tena 2 times Nawajua mpaka kesho watu.
Na watu ambao tunawajua?
So nawajua vizuri tu mpaka kesho hapo. Na nawaona wananiona.
Ushawahi kufungua kesi?
Hapana. Kwa sababu itaka kutokea, kwa sababu haikufanikiwa, sikuona sababu nikaacha. Kwa sababu nikajua ni mapambano, nitafanyaje.
Kama hautajali, yani ilikuwa katika mazingira gani?
Mazingira ya kazi hivyo hivyo, nilikuwa nafanya kazi sehemu, kama unajua ile mambo ya kambi, ni movie fulani siwezi kuitaja. Tulikuwa nafanya kazi hiyo sehemu, huyo mtu akaja chumbani akanigongea. Naomba kuongea naye mara moja. Kipindi hicho mimi nilikuwa kama production manager tu wa kazi. Akanifuata, akataka kuniongelesha hivi, akaanza kunilazimisha. Mimi nikawa sitaki, ndo akanivamia. Ndo mimi kupiga kelele sana sana sana, ndo akatoka watu kuja kunisaidia.
Na ikaishia hivyo hivyo.
Sasa alikuwa ni mkubwa, alikuwa mtu anaweza ka control pale wale wote waliokuja pale, basi ikaisha. Hayo mtoto mjinga tu, hana akili. Mimi nilikuwa naongea vitu vingine si nini, yani nililia mpaka nichanganyikiwa. Nilisema ndo mwanzo na mwisho kwenda na hizi kazi za entertainment. Hapo kwetu wameshasema sana, usifanye hayo mambo, utapata magonjwa, sijui nini. Yani walikuwa wameshaniambia mambo mengi familia. Lakini sasa nikasema Mungu wangu, kama wenyewe kweli ndio yako hivi. Yani nikawa nakata tamaa, lakini nikirudi nyumbani nikikaa hivi, ni kitu ninachokipenda. Naenda tena hivyo hivyo.
Huyo mtu ameshawahi kukuomba msamaha Lamata?
Of course yes, baadaye sana, lakini nakuja kuona baada ya kuona mimi naanza kukua. Akaja, ilitokeaga bahati mbaya, nisamee na nini, nikamwambia sawa, yameisha.
Unajua kwa mfano kama Hollywood sasa hivi maakta wengi wametokea kusema vitu ambavyo wameshawahi kupitia katika maisha yao. Na kuna watu ambao wako jela na kuna wengine kesi zao zinaendelea za story kama hizo. Walivyokuwa wadogo wakati wanatafuta njia ya kutoka, na mpaka wengine wakubwa hawezi kupata role pengine mpaka ufanye kitu fulani na mambo kama hayo. Unadhani kuna siku na sisi kwetu itafikia hivyo? Watu wataanza kuongelea kwa uhuru kabisa kwamba au ni dai sikudai, na sio kwamba nakusingizia, iko hivi, inabidi tunyoshe, wewe ni mbaya, kwa ubaya wako inabidi ukae sehemu hii. Unadhani tunaweza tukafikia huko?
Kwa bongo sijui, labda huko mbele, lakini mimi sijui, kwa sisi ni waoga, unajua. Hata mimi mwenyewe pia ni muoga. Sasa sijajua huko mbele kama
Kwa sehemu ambayo upo sasa hivi, sidhani kama unatakiwa kumwogopa mtu yoyote.
Ilikuwa mbaya sana, yani hadi naumia, ilikuwa mbaya sana, yani siwezi hata kuhadisia, ilikuwa mbaya. Sikupenda, yani kitu ambacho kiliniumiza sana kwenye maisha yangu, kwa sababu yani alinifanyia kitu ambacho siwezi kupenda. Kiukweli.
Uliwaambia nyumbani?
Yeah, niliongea na mamangu mdogo ambaye ananilea, nikamuelezea, akaniambia ndio maana mimi kwa sitaki, acha kabisa hicho kitu usifanye. Nikasema sasa nitafanyaje? Mimi kitu napenda kufanya. Umeelewa?
Akaniambia basi, nikawa naendelea kufanya hivyo hivyo. Lakini ndio hivyo.
Crazy. Wewe ni mmoja kati ya waandishi wazuri sana, na ndo story ambayo tumeanza nayo jinsi ambavyo unaandika. Unadhani kazi yako bora kabisa ambayo umeshawahi kufanya ni ipi?
Yeah. Alafu mimi nina tatizo kubwa, ni siwezi kujua kazi yangu ipi ni nzuri zaidi ya nyingine. Mimi naonaga zote kwangu ni bora. Ninaamini kila ninachofanya kwangu naonaga ni bora. Sijui ipi namzidi nani nani, na mimi nazidi kufanya, nafikiri nazidi kufanya vizuri zaidi kuliko hata nilivyotoka. Kwa hiyo siwezi kusema ipi ni ipi kwa kipindi kile, nafikiri labda ilikuwa ni bora, sasa hivi labda hii ni bora, lakini kwangu zote kwangu ni nzuri.
Okay, nitajie kazi ambazo umeshawahi kufanya.
Movie
Movie, series, chochote kile
nyingi sana kama 70 na kitu, sijui labda nitaje chache chache. Na movie ilikuwa inaitwa Wake Up, nina movie inaitwa Inside, na movie nyingi jamani kuzikumbuka. Nina series hiyo Kapuni, nina Jua Kali. Na movie nyingi, yani kwanza moja moja hapa, zipo nyingi sana.
Ambazo zinazungumziwa basi tuseme.
Kwa kipindi kile movie nyingi zilizungumziwa. Kama mara mwisho hiyo Wake Up ndio ilikuwa ya mwisho, ambayo ndo baada ya hapo ndo mambo yakawa yameharibika haribika. Hiyo nilifanya, kuna Kigodoro, Ndio hivyo yani Bongo Movie kidogo tukaanza kipindi hicho movie zilikuwa bado ziko vizuri.
Kivipi yani? Mambo gani yameharibika?
Ile Wake Up ilifanyaga vizuri, Kigodoro ilifanya vizuri, nafikiri kama unaikumbuka ile ya Uswahilini. Nyingi, baadhi nyingi zilifanya vizuri.
Okay. So juzi kati hapa kuna kituo kimoja cha redio na TV huko Twitter kilitengeneza post, kulikuwa kuna kama trend inaendelea. Kwa mfano kama tukupe dola 500,000 au tukupe dina na Jay-Z. Kwa hiyo mtu anachagua. Ikatengenezwa post ya tukupe 10,000 au dina na actor au mtu yoyote wa Bongo Movie. Ikaleta kama debate fulani hivi ya disrespect, ya kutokuheshimiana. Cause imagine kutoka kwa Jay-Z 500,000 mpaka kwa 10,000 ya mtu wa Bongo Movie. Ni industry ambayo watu wengi wanaiangalia kwa hivi. Unadhani tumefikaje huko?
Kuonekana kama tumedharaulika kama.
Yeah.
Nafikiri sisi wenyewe kwanza ndo chanzo, maproducer wengi ndo chanzo, kwa sababu sisi tunafanya movie ili mradi movie. Yaani kwa ilifikia hatua kwamba mimi nina shangazi yangu na mjomba wangu, kwa sababu tu nina hela, nina milioni zangu 10, waje hapa tucheze, story iokotwe, iwekwe. Yaani tulifikia hatua tunafanya movie ili mradi movie. Kwa wiki watu kama movie 20, 30 movie kwa wiki zinatoka. Niambie hizo movie ni movie gani? Msanii anacheza hapo ndo kacheza hapo ndo kacheza hapo, story the same story. Yaani huyu ndo mama mkorofi, ni mama mkorofi kote. Huyu ndo baba sijui nini wote. Yaani ilifikia hatua ukiangalia Bongo Movie mwenyewe hadi mimi mwenyewe nilikuwa naumia, naona kabisa ni hapa tunafanya mchezo. Kabisa sasa yeye mlaji itakuwaje? Kama mimi producer niko pale naona mlaji itakuwaje? Kwa sisi wenyewe cha kwanza ndo tumeharibu, kwa sababu tulikuwa tunafanya ili mradi liende. Yaani hapa kaeni jumba hii hapa chushuti, yani hatuangalii vitu vyote, yani hatuangalii jinsi gani ya kufanya kazi. Kwa sisi ndo watu wa kwanza kuiharibu, wala sio kumsingizia mtu, wala sio sijui kusambaza kazi, sijui nini, wizi, sijui nini. Sisi ndo chanzo. Kwa sababu mwanzo watu walikuwa wanaangalia vizuri. Kwa hiyo tulifikia hatua tunacheza movie nyingi, watu kila mtu mradi una milioni 5 una shoot, una milioni 10 una shoot. Yaani kwa ili mradi, kwa kama ni biashara fulani sasa.
Ilitakiwa biashara lakini.
Yani biashara fulani ambayo sasa sio biashara ya kueleweka, yani ilikuwa kama sio nikuelezaje. Yaani ukifika kama pale Kariakoo unakuta kwa siku zimetoka movie 30, imagine. Zote mbovu. Huwezi kukutana na movie hata moja ambayo hii ina fadhali. Labda unakuta kwa mwezi movie nzuri labda ni 2 tu au 3.
So pengine unadhani hata mpango wenyewe ambao ulikuwa umewekwa. Tuseme kwa mfano kama Bongo Flava labda. Na yenyewe pia ni industry ambayo saizi ndio imeanza kwenda vizuri yani. Wakati ambapo Bongo Movie ilikuwa imesimama, Bongo Flava ilikuwa haijielewi. Lakini saizi Bongo Flava kama watu wanapata pesa na inaheshimika.
Kwa juu.
Kwenu nyinyi mnadhani hili ni funzo? Yaani kwamba wasanii wanapata deals, wanapata tuzo, wanaenda nje kuperform, wanaheshimika. Saizi hata mama nyumbani mtoto wake akisema ana kipaji, anamsupport.
Kabisa. Ya, hiyo sisi ilikuwa funzo kubwa kwanza, kikubwa ambacho mimi nimejifunza mimi binafsi, sijui wenzangu, ni kwamba ufanyaji kazi kwa umakini. Unajua saa hizi Bongo Flava hata ukiangalia hata video zao wanavyofanya very professional. Wanajitahidi kujituma, kuwashirikisha watu wa nje. Yaani wanafanya kazi kabisa, unaona hao watu wako very serious wanafanya kazi.
Hicho kitu sisi tunatakiwa tujifunze. Sisi tulikuwa tunafanya kazi mradi kazi, yani iende tu hewani karuke. Lakini tukifanya kazi kwa njia nzuri professional, yani matunda yapo na yanaonekana. Yani mimi ni shahidi kuona ukifanya kitu kizuri matunda yanaonekana kabisa.
Kazi gani saizi unafanya zaidi? Unaandika zaidi au una direct ama una produce?
Naandika zaidi na produce pia na direct.
Vyote unafanya.
Wote kwa pamoja.
Hauna msaidizi?
Wasaidizi wapo lakini
Kwa mfano useme kama kwenye Jua Kali, unafanya nini na nini?
ni mwandishi, ni director pia ni producer.
Okay.
Kwenye uandishi pia niko na teamwork kubwa tunafanya, lakini script naandika mwenyewe. Lakini kuijadili, kuichambua, matawi kila tunafanya pamoja na waandishi wenzangu. When it comes kuipangilia sasa yenyewe ni mimi mwenyewe nafanya.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu ameniambia nikuulize jinsi ambavyo unachagua karakta zako. Inaonekana kwamba kwenye vitu vyako vina majina makubwa makubwa sana. Na watu ambao tayari wameshakuwa established. Unachaguaje watu?
Mimi nachagua kutokana na story yangu inavyotaka, character. Na mimi huwezi kwa mfano kwenye Jua Kali, kila kata unaiona pale ilikuwa ina watu watatu. Mpaka huyu mmoja amepita anacheza, walikuwa watu watatu anachaguliwa mmoja. Kila unayemuona pale alikuwa na wenzake wawili. Yeye ndo kapita kwenye character. Alafu watu hawajui, wengi wanapenda kusema Lamata anapenda kuchukua makarakta wakubwa, sio watu wanaojulikana sana. No. Mimi nategemea story yangu inataka nini? Kwanza mimi mfanya biashara, nafanya biashara pia katika ile kazi yangu, lakini pia naangalia character gani ana fit kwenye story. Siwezi kuchukua tu mradi mtu tu kwa sababu nataka acheze tu aonekane, no.
Au bei rahisi?
Yes, siwezi kufanya hicho kitu. Nafanya kazi kutokana na mtu, story nataka nini. Ya kwanza. Cha pili, asilimia kubwa watu wanaowaona au kwa mfano kwenye Jua Kali wengi nimewatengeneza mwenyewe. Kwa siwezi kumchukua leo mfano Quick Rocka alishafanya labda kapuni for the first time alifanya vizuri. Leo nikimwacha yule anaenda wapi? Au leo nilimtoa dola, nilimtoa huko kabisa, ni hamna mtu anamjua, kaja kafanya kapuni kafanya vizuri. Sema nikimwacha adelay ataenda wapi? Kwa hiyo ina maana lazima tunawachimbua niende nao, nipande nao, wakifika sehemu wanaendelea. Kwa hiyo mimi asilimia kubwa wasanii wanaoona wao wote mastar, no, nimewatengeneza wote wamekuja kuwa mastar. Kwa wengi kuna dada moja anaitwa Love, mimi ndo nimemuingiza kwenye Jua Kali, lakini sasa hivi ni mtu star mkubwa, watu wanamuingiza kwenye mastar. Kati sio, ni kosa ameanza tu lakini amefanikiwa haraka. Kwa ni wengi sana ambao wanafanya kazi na mimi wanafanikiwa haraka kutokana na mimi ninachokitaka wanafanya. Yeah.
So kwa pesa sasa. Kwa sababu kwa mfano kama umemzungumzia Switcher, Quick Rocka ni mwanamuziki mkubwa, mzuri tu. Wewe unamlipaje?